Kambi ya jeshi la anga ya Ain al-Asad inayotumiwa na wanajeshi wa Marekani nchini Iraq imeshambuliwa kwa ndege zisizo na marubani. Shambulizi hili limefanyika ikiwa ni wiki moja kabla ya ziara inayotarajiwa ya ujumbe wa ngazi ya juu wa jeshi la Iraq mjini Washington kuendeleza mazungumzo ya kukomesha uwepo wa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Marekani nchini humo. Milipuko kadhaa imesikika katika kambi hiyo iliyoko katika mkoa wa magharibi wa Anbar baada ya kushambuliwa na ndege zisizo na rubani usiku wa Jumanne ya Julai 16, 2024. Hadi sasa hakujatolewa taarifa rasmi kuhusu uharibifu uliosababishwa na shambulizi hilo, na pia hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na shambulizi hilo. Hili ni shambulio la hivi karibuni zaidi katika mfululizo wa mashambulizi yanayolenga vituo vya Marekani nchini Iraq na Syria, ambayo yanatajwa kuchochewa na uungaji mkono wa Marekani kwa vita ya Israel huko Palestina. Shambulio la jana Jumanne dhidi ya kambi ya jeshi la Marekani Ain al-Asad limefanyika wakati nyeti kabla ya mazungumzo ya mjini Washington wiki ijayo kuhusu mustakabali wa muungano unaoongozwa na Marekani nchini Iraq. Januari mwaka huu, Marekani na Iraq zilikubaliana kuunda kamati ya kuanza mazungumzo ya kuweka ratiba ya kuondoka hatua kwa hatua kwa vikosi vya jeshi la Marekani katika nchi hiyo ya Kiarabu. Maafisa wa Iraq akiwemo Waziri Mkuu Mohammed Shia al-Sudan mara kadhaa wametoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani nchini mwao. Makundi ya wapiganaji ya Iraq pia yamekuwa yakisisitiza kufukuzwa kwa vikosi vya majeshi ya kigeni nchini Iraq zaidi ya mwongo mmoja baada ya muungano unaoongozwa na Marekani kuivamia nchi hiyo kwa madai ya kuwa ilikuwa na silaha za maangamizi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.